Kuanzia juzi Ijumaa hali yake ilibadilika, lakini Jumamosi jioni alilazwa kwenye hospitali yetu ya Ligula. Jana mchana mimi nimeongea naye akiwa ananiambia kwamba anaendelea vizuri, lakini jioni hali yake ilizidi kuwa mbaya na kilichopelekea kifo chake. Sasa kama mnavyojua ni kwamba tuko kwenye kipindi kigumu sana ambacho cha ugonjwa wa corona. Tuna makatazo mbalimbali ya serikali kuzuia mikusanyiko na misongamano ya aina yoyote. Kutokana na utaratibu huo, nishukuru familia ya marehemu pamoja na ndugu. Tumekubaliana kwamba sisi serikali ndiyo tutakaosimamia mazishi yake na hatutakuwa na kusafirisha mwili. Mazishi yatafanyika hapa Mtwara na hayatahudhuriwa na watu zaidi ya 10. Ni katika msisitizo ule ule wa kuzuia msongamano na mkusanyiko. Ni lini na wapi sio muhimu sana, kwa sababu itawahusu watu hao 10 watakaoshiriki. Ni kipindi kigumu sana wanachokipitia, lakini nishukuru kwamba tunapata ushirikiano mzuri wa familia yake